Prior to 2007, the name Kiambaa only rang a bell for a place in the county of Kiambu in central Kenya, but that name became a household one following the torching of a church in Kiambaa area of the North Rift at the height of the 2007-2008 post-election violence. KTN's Linda Ogutu focuses on that church in Kiambaa in tonight's edition of BallotScars.
Huyu ni kijana yangu, alikuwa kijana wa miaka 5. Pia hii ni kaburi ya kijana mwingine alikuwa anaitwa Jehia. Pia tuliweza kujua jina yake kwa DNA. Na huyu ni bibi yangu, mama watoto. Na sasa huyu anaitwa Edith Mumbi Githuku, mimi ndiye Githuku mwenyewe.
Edith Mumbi Githuku, born in 1964 and dead in 2008. The grave and cross telling the story that shocked the entire world, the lowest point in the history of independent Kenya.
Bibi yangu.
Githuku remembers that day in Kiambaa village in Eldoret very well. It was just days after the 2007 presidential election results had been announced.
Tarehe 31 ndio tuamkie tarehe 1. Na tulipoamkia tarehe 1 on Tuesday sasa, na kwa sababu watu walikuwa wamelala nje, watu walikuwa tu wana uchovu nini, na tulikuwa tu tumetulia bila wasiwasi, kwa sababu tulidhania itakujiwa usiku labda, na hakukujwa. Lakini baada ya kama saa 4, saa 5, between saa 4 na saa 5 ndio wavamizi waliweza kuingia wakiwa watu wengi kabisa kabisa kutokea kwa mashamba jirani. Wakakuja hivi sasa, vile mtu hangeweza kugoja, kwa sababu watu wakiwa wamezidi huwezi ngoja. Mtu alijaribu kuponya uhai wake.
At that time, he had an idea of where his wife and children were. In his mind, they were in one of the safest places on earth, the house of God.
Sasa bibi yangu mwenyewe na watoto wangu wakaweza kutorokea hapa kwa kanisa, kwa sababu hapa palikuwa na watu na walidhania kwamba kwa kanisa hakuna kitu inayoweza kutokea kibaya. Lakini kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, hao wavamizi waliweza kufika mpaka hapa kwa kanisa hili. Na walipofika hapa wakakuta wamama, watoto na wazee. Kuna baadhi ya wazee ambao waliuawa hapa hapa, wazee 6 siku hiyo na mapanga hapa nje ya kanisa. Wakaweza kuweka kanisa moto. Na mimi sikuwa karibu, nilikuwa huko juu, kwa sababu kwangu ni jua jua. Sasa nilienda upande huo ndio angalau kujaribu kuponya uhai, kwa sababu walikuwa wana target wanaume zaidi. Sasa mama alipokuja hapa, ndipo sasa walikuwa hapa na watoto wake. Mimi ni mtu mwenye ako na watoto wengi, na kuna msichana wangu mkubwa alikuwa amebeba yule mtoto, alikuwa mdogo wa miaka 3 kwa wakati huo, na huyu alikuwa amebebwa na mama yake huyu wa miaka 5. Hao wengine waliweza kutoka, lakini mama yao hakuweza. Mimi nilijua ya kwamba mama aliangamia baada ya kumkosa, kwa sababu kanisa ilipowekwa moto watu wote walitokezea kwa barabara wakiwa na majeraha ya moto, wengine hivi kulingana na vile mtu alichomeka. Mimi nikauliza msichana wangu mkubwa, mama yenu ako wapi? Akaniambia tulikuwa na mama kwa kanisa, na mara ya kwanza tuliingia kwa kanisa na tukatoka, lakini mara ya pili wakati mawe ilitupwa sana na mishale na wavamizi, tukaingia kwa kanisa. Lilipowekwa moto hakuna mwenye alijua mwingine pahali yako. Kwa hivyo sijui mama wako mahali yako. Nikiwa kama nimesimama hapo, nikaona gari ya Red Cross kapita hapo, ikakuja hapo jirani. Pia kuna nyumba ilikuwa imechomeka hapo. Kumbe vijana wa hiyo mzee walijua kwamba baba yao hakutoka na alikuwa amepigwa na kukatakatwa. Nikateremka, wajua ninateremka mguu sasa. Lakini kabla nifike hapo, gari ikateremka.
Ikakuja upande huu, nikaifuata pole pole nyuma mpaka hapa, nikakuta wamechukua hiyo miili yote walikuwa wameweka kwa gari. Kwa hivyo sikuweza kutambua miili wakati huo, na mafikira yangu haikuwa ya kwamba bibi yangu anaweza kuwa mmoja wa hao wenye walikuwa wamechomeka. Nikaanza kuzunguka area hii sasa kwa mashamba, kulikuwa na masagari, angalau niangalie kama naweza kupata labda alianguka ama nini. Wakati mvua ilinyesha, sasa hiyo nimejua hakuna bibi yangu, tumekuwa huko showground, tumeanza kutafuta, tumeanza hakuna. Baada ya miezi kama 4, wakati huo tumeanza process ya DNA, ndio mvua iliponyesha sana. Hii kanisa ilikuwa ya bao, lakini ilikuwa imewekwa matope ndani kwa sababu labda ya baridi ama nini kwa kanisa, ndio ile matope iliweza kuoshwa na maji. Nilipokuja hapa tukiwa na wageni kama wewe hapo, ndio nilikuta kipande cha nguo yenye alikuwa amevaa, yani hapa kwa kiuno, si unajua hapa rustic penye inakuanga hapo ndiko nikaona hiyo. Sasa hapo nikaisha, nikajua kumbe natafuta kitu ambao na alikufa
For many people, the church is a source of refuge, the one place they run to when they need help. And that is exactly what happened here in Kiambaa at the height of the 2007 post-election violence. Unfortunately, lives were lost here in church. Time may have lapsed, but the scars are still there, very visible, reminding us of the one time that people forgot the sanctity of life and the value of life. Time may have lapsed, but the scars and the memories perhaps will never be erased. It's been years since that attack, and he still has no idea who burnt his wife and child in church. The details have remained scanty, and very few people lived to tell the tale of horror that was witnessed in Kiambaa.
huko kwa kona. Hii ni laini moja hivi mpaka kwa kona, kwa sababu hawa ni watu 36, 36 bodies. Hii ni 18 na hii ni 18, 36.
36.
Kwa hivyo laini moja iko na 18, ingine 18.
Githuku says he knows one woman who survived the attack, and so we head to his home. She is his neighbor and often comes to visit. She says what she saw in 2008 is engraved in her heart.
Tukaona umati wa watu wamekuja watu wengi sana. Walikuwa wamebeba vitu juu, walikuwa bali ungeelewa ni nini wamebeba. Walikuwa wanaonekana kuna mzigo wamebeba hivi na kuna kitu wameshika hivi. Wakakuja tu. Dakika kidogo bila tulitoka nyumbani tukateremka na hii barabara juu tulishindwa utaenda wapi, hatukuwa na polisi karibu, hatukuwa na mahali ya kutorekea. Sasa kila mimi mwenyewe na msichana mwenye alirudi akakuja nyuma, nikamwelezea tuende kanisani juu tuliona ni huko ndio tunaweza kujikinga. Tulipofika kanisani, kufika tu kanisani tukakuta sasa watu wametoka, kila mtu anatoka nyumbani na kukimbilia kanisani. Watu wameanza kulia, kupiga duru. Kuna wengine walikuwa wanaomba, kuna wengine walikuwa wakilia. Bila walikimbia walikuja mpaka wakafika kanisani. Walipofika kanisani, wamefika sasa, tulifika nao wakafika. Wakaanza kuturushia mawe, walikuwa na hiyo mamishari. Ndio nikaelewa vitu yenye nilikuwa nimeona wamebeba hivi, ilikuwa ni hiyo mishari. Kidogo kukaa ndio nikachungulia juu, nilikuwa ndani, nikachungulia juu hivi nikaona kuna moto imewaka kwa kanisa na ilikuwa ikitokea. Mimi nikaambia msichana yangu tutoke juu tukikaa hapa tutakufa. Msichana akaniambia tutauliwa. Nikamwambia hapana, tukikaa tutakufa, tukitoka tutakufa, hebu tutoke. Tutoke tu watuwe tukiwa ndani. Kulikuwa na umati kubwa sana ya watu, ukubwa kubwa kabisa. Wamekaa nje kwa boma bila tumekuonesha, walikuwa wamezingira hivi, ungeona mahali ya kupitia ama nini. Lakini tukatoka nje. Bila tulitoka nje, niliinama hivi, sikuweza kutambua mtu yeyote juu sikufikia ninaweza toka nje nikuwe na uhai. Nikainama na msichana wangu nilikuwa nimemshika hivi na kijana yangu mdogo hivi, ndio tukatoka nje tukaingia sasa kwa umati wa watu. Watu walikuwa naringa watu na mawe, kukatakata na panga. Nilionanga tu wakikatakata watu na panga, na sikuelewa ati ni nani hiyo wakati, sikuelewa juu nimestuka macho, hata macho yangu hata saa hii pressure ilinishika macho ikuangi na mwanga mzuri. Sikuelewa ni nani huyu, sikuelewa ni nani huyu.
Tulienda tu tukipitana nao, tukipitana nao, wanatulinga na mawe, tunaondoka tu, lakini hatukupigwa na mshari. Ndio tuliondoka kabisa mpaka tukapitia njia ya kuteremka chini huku tukiwa kanisani. Sasa huku tulienda hivi, tulitembea tauni mpaka Mugu.
8 years have since passed since that dark moment in Kenya's history, but Githuku has taught himself to forgive those who robbed him of his family. He has managed to put his life back together, and even though the attackers burnt his home and all his belongings, he says God has been good to him. He's put up a new home and has managed to buy one cow. He says it's one step at a time. He says he prays to God to lock out the negative ethnicity that he now knows can destroy an entire nation. He prays for the men and women that, just like him, lost family members in the 2007 and 2008 post-election violence, and more so, those who still have no idea where their kin are. The gravesite may be deserted now, infested only by the ants that seem unaware of the history and pain beneath it.